Unipendaye. Unaweza ukampigia Yesu makofi namna hii. Haleluya! Yeah. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye wokovu.
Sisi wewe ajabu. Kwa mara ya mwisho kwa sauti tena twende. Hey. Unastahili. Umestahili. Umestahili.
Yeah. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Waokoa. Haya, music, let's go, let's go, go. Ah, wewe waokoa. Shika kitambaa chako. Shika kitambaa chako, tunaenda kuteremsha. Shika, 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 shika we, shika we, shika we, shika we, shika hivi, shika hivi, shika hivi. Wewe kama unang'ata we shika. Hey, hey, nyanyua umemwelewa. 1, 2, 3, 4. Peperusha, peperusha. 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 Peperusha. Everybody say Yesu. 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 Ah, luwe, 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 luwe. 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 Hallelujah. We, toka hivi. We, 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 we. Haya. Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana. Haya, mchukue jirani yako. Wewe mshike jirani yako, wewe mshike jirani yako. Wewe mshike jirani yako. Haya, haya, haya. Tutaimba pamoja. Tutaimba pamoja. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba. Hey, haleluya. Tutaimba wote. Tutasalimiana. Tutasalimiana. Haleluya. Tutacheza pamoja. Tutacheza pamoja. Haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutacheza pamoja. Na tutaruka na Bwana. Tutaruka na Bwana. Haleluya. Tutasalimiana. Tutasalimiana. Tukizunguka zunguka.
Haleluya. Neno la Bwana linaniambia katika kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27. Yeremia akilalamika kwa Bwana, inakuwaje, inakuwaje hii? Mungu anamjibu na kumwambia, tazama mimi ni Bwana rama sakata rima saikata, Mungu wa wote wenye mwili, rima saikanda rama mamasiki. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Kuna lipi hilo zito mbele yangu usiloliweza? Kuna lipi lililo gumu mbele yangu nisiloliweza? Sikiliza
Sema wakampigia Bwana magoti yao, wakamwabudu Bwana kwa vinywa vyao, wakasujudu mbele za Bwana, wakampigia Bwana magoti, wakamsujudu Bwana. Walipomwabudu kwa nyimbo, wakamwabudu kwa maneno. Ni wakati wa kuabudu kwa kinywa chako, ni wakati wa kusema juu ya wema wa Mungu, ni wakati wa kusema juu ya fadhili za Mungu, ni wakati wa kusema juu ya yale Mungu anafanya kwenye maisha yako. Ni wakati wa kukumbuka kwa alikokutoa Bwana. Ni wakati wa kurudisha heshima. Ni wakati wa kumpa Bwana utukufu. Ni wakati wa kuanguka kifudifudi mbele za Bwana. Ni wakati wa kuungana na jeshi la mbinguni na wazee 24 na wenye uhai wanne wakisema, mtakatifu, takatifu, takatifu, ulikuwepo, upo leo na utakuwepo milele milele na milele. Wanatupa taji zao wakisema, umestahili wewe, umestahili kupokea utukufu, umestahili shukrani, umestahili ibada. Nasi tukisema umestahili Bwana, hatuna namna ya kutamka zaidi ya kusema wewe ni mwema juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu. Umetulisha, umetutunza. Wewe ni mtoshelevu, wewe unatupenda. Hakika ni kwako Bwana twasimama, ni kwako Bwana twanawili, ni kwako Bwana tunaingia na kutoka, ni kwako Bwana tunapata heshima ya kuwa miongoni mwa walio hai. Wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ukiendelea kuabudu, nataka nialike wale ambao unapita kwenye nyakati ngumu, haijalishi ni za afya, haijalishi ni kiuchumi, lakini ni pito la muda mrefu, ni kwenye ndoa. Usije tu mradi umekuja. Nawataka watu hao, lakini pia wamejiandaa kwa ajili ya ushirika wa meza ya Bwana. Natamani wanapita kwenye nyakati ngumu, yupo mtuliza dhoruba, yupo aliyeshinda vita na mauti, yupo anayepumzisha watu mizigo yao. Njoo hapa, inua mikono yako. Kama ni kanga, funga vizuri kanga. Sina, nataka nikushirikishe meza ya Bwana, na utashiriki hiyo meza ya Bwana kama unastahili, kama unastahili. Na hiyo meza ya Bwana inajibu, ina majibu yako, ina uponyaji wako. Usije tu mradi umekuja. Angalia, ila Mungu wa ishara na maajabu yupo, hajasafiri, hajasafiri. Nataka nishiriki nani, kwa sababu nishazungumza wangu mkuu. Punga mkono ulipo nikuone. Nao walipokuwa wakila, pita nyakati ngumu, nyakati za machozi, nyakati zinazowezekana ni za giza, lakini neno moja Yesu kasema, imekwisha, imekwisha hayo maumivu, imekwisha kuonewa, imekwisha hiyo vita. Watashiriki mkate. Naomba Bwana ukavunje vunje kila aina.
Wakati wa Bwana ukalete nuru juu ya maisha yao, ukalete heshima juu ya maisha yao, ukalete kibali kwa upya katika jina la Yesu. Tunapokea shuhuda za kutosha kwa Mungu nakwenda kufanya kwa utukufu wako. Wewe na kuenjoy kwenye uwepo wa Bwana. Akakitwaa kikombe akashukuru, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika agano imwagikayo kwa ajili yangu kwa ondoleo la dhambi. Mwenye enzi nachukua kikombe hiki ya kwamba Yesu alimwaga damu, na ulipokuwa katika hali ya dhiki ukaomba, ukaomba, ukaomba Bwana, ukaomba kwa ajili ya kanisa, ukaomba, ukachoma mkuki ubavuni, ile damu ikatoka kwa ajili yetu. Utunenee mema asubuhi ya leo, utuletee majibu asubuhi ya leo, watu wengi wakapone, watu wengi wakafunguliwe katika jina la Yesu. Kaiwanga anzia mstari wa hiyo damu. Chukua mwanangu kikombe kinakuletea majibu, kikuletee majibu. Hiyo vita ishaisha, hiyo vita ishaisha. Shika mkate, shika mkate, shika kikombe, shika kikombe. Bwana ana kitu kwa ajili yenu. Twende, twende kwa haraka, tuna watu wengi wanahitaji kushiriki haraka.
Damu ya Kalvari hata sasa.
Twende kwa haraka, ni wahudumu wangu.
Hiyo damu.
Rudisha ili nijue umemaliza, rudisha mikono. Kama umemaliza, rudisha mkate.
Kalvari.
Inua kikombe, shiriki sasa hicho kikombe. Piteni, mwekeni mikono. Pita mstari wa kwanza. Pita mstari wa kwanza, pita mstari wa pili. Natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.